Mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, ndugu yangu Comrade Said Side, Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, mbunge wa jimbo la Ilala, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya mlioko hapa, wajumbe wa halmashauri kuu ya kata mlioko hapa, viongozi wa serikali mlioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimepewa nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi, lakini naomba niongee mawili matatu. Kwanza kabisa najikita katika kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi, uongozi wa serikali ya kata, uongozi wa serikali ya mtaa. Hili lililofanyika ni katika utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi ndio tulikuja kwenu wananchi tukaomba ridhaa ya kuongoza katika mitaa yetu, katika kata zetu na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunapoona serikali inakuja kwa wananchi kusikiliza katika yale ambayo waliahidi na sisi tukaona yametekelezeka, hii ni faraja kubwa sana kwa upande wa chama chetu. Kwa hiyo niwapongeze sana mtendaji wa mtaa pamoja na uongozi mzima. Vile vile napenda sana kuipongeza serikali ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila kwa kutuwekea sawa jambo la soko Kariakoo. Jambo la Kariakoo, sokoni Kariakoo lilikuwa linataka kutuvuruga, lakini kwa hekima kubwa ya serikali ya mkoa, mkuu wetu wa mkoa amesema lile jambo linaenda kuwekwa sawa. Hii ni faraja sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Jambo lingine napenda kukazia pale aliposema Mheshimiwa mbunge, ili tuweze kupata haya mazuri yanayofanywa na chama chetu cha Mapinduzi, ili tuone mazuri yanayofanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ni lazima daftari litakapokuwa limefunguliwa kwenda kuboresha taarifa zetu. Hilo ni jambo muhimu sana, mbali na wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama hatutajiorozesha ndani ya daftari la wapiga kura itakuwa ni bure. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana, hasa vijana ambao walikosa sifa katika chaguzi zile za nyuma na sasa hivi tayari wana sifa za kwenda kujiandikisha, mwende mkajiandikishe ili tuweze kufaidi matunda mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Bila hivyo itafika siku ya kwenda kupiga kura utashindwa kwenda kumchagua kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, naomba kumkaribisha Mheshimiwa Diwani.